Yes, tupo na DC Mwijaku na kama unavyofahamu pana Mwijaku ni moja kati ya watu ambao pia wanasemea vitu vingi sana vya msingi.
Vizuri.
Kuna vitu vizuri na vitu ambavyo tunatakiwa tujifunze kupitia DC.
Malizia, sema vitu vizuri.
DC, mambo vipi?
Mambo alhamdulillah, mambo safi.
Uko vizuri?
Niko vizuri. Naona dunia inatufundisha maisha.
Okay. Sawa. Mwijaku, sisi tumekutafuta baada ya kuona kile ambacho pia kina trend kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na rafiki yako Harmonize. Story ambayo pia tuko nayo ni kwamba inasemekana kwamba Harmonize na mpenzi wake Posh Queen kama kuna jini mkatakamba kaingia pale, mahusiano yamevunjika, kwa sababu wewe ni mtu wake wa karibu na ni mtu ambaye pia mara nyingi mnazungumza, labda pengine mmeshazungumza na hizi taarifa ni za kweli ama la.
Sintofahamu. Kwanza nilimpigia simu nilivyoziona hizo taarifa. Nilimpigia simu nikamuuliza, bwana vipi? So, jibu alonipa ambalo ni kweli mimi sikupaswa kumpigia simu. Anasema Mwijaku, wanandoa nitafutie mwanandoa hao wote walikuwa kwenye mahusiano ambao hawapitii ups and down kugombana. Akaniuliza wewe ugombanage na Mama Richui? Nikamwambia kweli tunagombana. Hakuna watu wawili watakaoishi wasigombane. Ila nimekuja kugundua changamoto kubwa wanaopitia. Lazima Harmonize abadilishe mfumo wa maisha. Harmonize akiingia kwenye mahusiano anatoa password ya Insta yake, password za ATM zake, kila kitu anampa mwanamke. ATM sawa, haina shida. Kujua account number zako na siri zako haina shida. Kumpa mtu password ya simu yako. Ukishakuwa maarufu lazima mke wako simu yako aiache ajue ni simu ya mtu maarufu. Simu yako ni simu ya mtu maarufu, hapaswi kuanza kuipekechua. Hiyo ndo changamoto wanaopitia Harmonize. Na hii nimeombea mara ya pili. Kwa Kajala ilikuwa the same, alikuwa anamwachia kila kitu. Mpaka muda mwingine kuna message zetu tunamwandikia DM Insta za kuomba hela. Wewe Kajala anakutana nazo. Hey, kumbe Mwijaku na umaarufu wake wote kumbe anaomba hela ya kodi. Of course alikuwa anakutana nazo. Ni sio dhambi. Tulikuwa tunamwandikia tunamuomba. Lakini sasa Harmonize amekuwa na trend hii ya kumpa simu mtu. Sasa inapotokea anafanya mawasiliano na mtu mwingine, mwanamke ameumbwa na wivu. Kuna kuwa na wivu, anagombana. Na ule ni wivu wa mapenzi. Unajua wivu mapenzi, kugombana kwa wivu ni kutamu. Yaani ukigombana mke wako ananuna kwa sababu umemjibu, labda umemjibu demu mmoja anaitwa Raula wa Morogoro ule. Labda umemjibu Raula wa Morogoro. Mwanamke lazima awe na wivu. Raula anajibiwa na Harmonize. Hapa kuna kitu kinaendelea. Kwa hiyo ni kugombana kwenye wivu. Mimi am sure watarudiana. Na nimuombe Poshi asije akachezea shilingi chooni. Asije akachezea shilingi chooni. Simsifii rafiki yangu, lakini wanaume ni wachache, wanawake ni wengi. Wengi wanataka kuingia kwenye mahusiano serious kama alivyo yeye. Kwa hiyo ndio kuna kule kununa, kukasirika kidogo, umtikishe mwanaume wako. It's good. Lakini ampe nafasi, atengeneze room ya kumsamehe mpenzi wake, amsamehe ili maisha yaendelee. Failure to do that, mwanamume ana siri moja biologically, naumia wiki ya kwanza, wiki ya pili na regain, yani naanza kujitibu, wiki ya tatu nakusahau. Mwanamke anaanza kuumia wiki ya tatu, wiki ya pili anaanza kujitibu, wiki ya pili ajibu, wiki ya tatu naye anasahau. Kwa hiyo mahusiano yanavunjika ndani ya wiki hizi 6 kwa pande zote mbili. Mwanaume wiki mnapogombana tu pap, mimi nimegombana na mpenzi wangu, wiki ya kwanza sili, siishi kwa raha, naishi kwa changamoto. Wiki ya pili naanza kujitreat, utaona nakwenda bar, nakwenda kuonana na washikaji, nafanya vitu ambavyo vinani keep busy. Wiki ya tatu nakusahau, naanzisha mahusiano mapya. Wakati wiki ya tatu mwanaume anakusahau, mwanamke ndo anaanza kuumia.
Mbona nasikia Harmonize anataka kurudiana na Kajala?
Hapana, unajua, ngoja nikwambie, kurudiana na Kajala kuna vitu viwili, kwa sababu mmoja kati ya penzi, mtu ukishia naye nyumba, ukishia naye mahusiano, sio rahisi kumsahau. Na mmoja kati ya mtu ambaye Harmonize amekuwa comfortable alipokuwa na Kajala. Lakini siwezi kusema eti kwa sababu alikuwa na comfortable basi ndo aharibu mahusiano yake na Poshi arudiane na Kajala. No. No. Yaani hiyo nakataa kabisa. Poshi ana nafasi yake, Poshi kambadilisha maisha ya Harmonize. Kuna style fulani ya maisha Harmonize hana ya kuishi kimakundi makundi, kutembea na watu makundi makundi, kwenda nao watu kwenye kamari makundi, mnabebana, mnaishi nyumbani kwako watu 50. Amebadilisha. Poshi amebadilisha kabisa. Nyumba ya Harmonize sasa hivi ni nyumba ya familia. Unaona kabisa hapa baba huyu, mama huyu, mjomba huyu, nani amekuja. Kwa hiyo kambadilisha. Kusema kurudiana na Kajala, labda wachiti wafanye kwa siri.
Inawezekana ipo pia hilo.
Kwa chini, kwa nini siwezekani? Watu walikuwa usimlie amini mtu ambaye aliwahi kudate na mtu. Yaani mimi hapa mfano usinilie amini na ex wangu. Eti useme Mwijaku hata kwa dawa huwezi. We Wakati mwanzo na mtongozo ulikuwa haupo, na tulivyogombana ulikuwa haupo, ulisikia mtandaoni. Umeshapata? Kwa hiyo usimlie mtu yamini. Mimi leo mnaweza nikashangaa niko na ex wangu, tunaingia tunakula. Mtasema Mwijaku Mungu wangu. Huyu mwanamke si umeoa wewe? Lakini hiyo ndo sheria ya mahusiano. Usimlie mtu yamini ambaye alishawahi kushare naye kitanda. Yaani leo usiseme eti Kajala au Kajala hawezi kurudiana na mtu fulani aliwahi kuwa naye kimahusiano. Unakosea. Ni binadamu, hujui yeye Kajala anajua mazuri yake, anajua mabaya yake, which is good. Na Harmonize anajua thamani ya Kajala kwenye maisha yake na anajua athari za Kajala kwenye maisha yake. Kwa hiyo usimlie mtu yamini.
Okay.
Lolote linawezekana.
Kwa hiyo sometimes na wewe una cheat.
Wapi? Kucheat. Mimi zamani ndo nilikuwa na cheat, sasa hivi si cheat. Umri nishazeeka sasa hivi, mimi nitacheat vitu gani?
Una uzee gani Mwijaku?
Ah, umri wangu umeenda, umri wangu umeenda. Mimi umri wangu sasa hivi ni mtu mzima. Mimi hata leo nikianguka msije kusema kafa kijana, hapana. Semeni mwendo ameumaliza, mniombee dua. Hilo ndo la kusema. Mniombee dua.
Okay. Sawa. Kwenye Instagram page yako umeposti unamuomba msamaha na umemsamehe pia ndugu yako Mshedede Mbosso.
Kabisa.
Na nadhani pia palitokea misunderstanding kati yako na yeye.
Kabisa.
Imefikia pale umemuomba msamaha. Labda pengine kitu gani kilitokea kwa mtu ambaye pia hajui na mpaka imefikia nimeona comment yake pale naye ameridhia msamaha wako.
Kabisa, maisha ni mafupi sana. Msiba wa dada yetu Dida, Allahumma filaha warhamha waskinha fi janna. Allahumma filaha warhamha waskinha fi janna. Msiba wake umenifundisha kitu, kuwa unaweza ukawa mzima unasikika duniani kote kupitia vyombo tunavyovitumia. Mimi nipo Crown, nikizuwasha redio naongea na watu zaidi ya milioni 60 kwa siku. Lakini unaweza usisikike na ukasaulika ndani ya wiki mbili tu au siku moja tu, watu wakakusahau. Kwa hiyo maana tuna maisha mafupi sana. Kama ukipata nafasi ya kumwomba mtu ambaye ulimkosea, muombe msamaha ukiwa hai. Kama umepata nafasi, mdomo unaongea, kinywa kinaongea, sauti inatoka. Kinywa kinaongea, mdomo unaongea na sauti inatoka. Ukipata nafasi ya kuomba radhi, basi muombe mtu radhi. Mwambie samahani ukiwa mdomo wako unaongea. Usisubiri kauli imefunga. Ukiwa kwenye sakatil mauti, kuna vitu unaviona kwa imani yangu, unatamani umtafute kila mtu ulomkosea. Unamtafuta hivi, njoo nikutake radhi, njoo nikutake radhi, lakini pale kauli imeshafunga. Unaona vitu vingine kabisa. Unalia na Mungu, unalia pale. Laiti ningepata nafasi dakika moja kumwomba fulani msamaha, leo nisingekuwa hapa katika kitu ninachokipitia hichi. Mimi Muislamu naamini ukitaka kutoka roho pale, Mungu akishakufunga kauli, roho inatoka. Kuna vitu unatamani walai dakika moja kumtaja Allah, unashindwa kumtaja. Walau sekunde moja kumwambia fulani nisamee. Kwa mimi nimewaza nisifike huko. Kweli niliwahi kupata kuingia changamoto na Mbosso Mshedede, na yeye aliniongelea maneno mabaya sana ya poti pale. Nikasema siwezi kuendelea kukaa na kinyongo. Yeye anatafuta, mimi natafuta, wote tunatafuta. Nimepata nafasi ya kumwomba radhi, nimemwambia naomba nisamee, tuwe brothers. Na akaja pale akacomment akamwambia we are brothers, na kuombea kila zuri, kila jema. Kwa sasa hivi mimi na yeye we are good friends. Nategemeeni lolote juu ya utendaji kazi wangu. Anaweza kaniajiri Mbosso muda wowote kuanzia sasa hivi. Muda wowote Mbosso anaweza kaniajiri. Nikaongeza nafasi ya kuwa na matajiri kwa sababu tayari Mbosso sasa hivi ana hela. Mungu amempa hela, magari anayotembelea Mbosso mimi bado sijatembelea yale. Kwa hiyo Mbosso anaweza kaniajiri hata akinipa milioni 3 kwa mwezi sio mbaya. Haimshindi. Mbosso akisema anakupa milioni 3 simamia kazi zangu hizi, anapungukiwa nini? Kwa hiyo mimi nimemwomba radhi kwa sababu maisha mafupi. Msiba wa Dida umenifundisha vitu vingi sana, kuwa binadamu si lolote si chochote duniani. Lakini pia kwenye msiba huo umenifundisha kitu kimoja, kwa vijana ambao wapo kwenye mahusiano, kwa vijana ambao wapo kwenye mahusiano, wewe, Roja na wengine ambao wataona hii clip, kama upo kwenye mahusiano jitahidi uhalalishe mahusiano yako, kwa sababu ukiwa kwenye mahusiano na mtu ambaye hujahalalisha, kesho kesho kutwa kikitokea cha kutokea, kikitokea cha kutokea, pale ndio watadetermine ndugu nafasi yako kwenye familia kwa huyo mwenzio. Tumeona juzi kwenye msiba wa marehemu Dida, mmeona alivyokuja Mheshimiwa Kumbi la Moto, Mstahiki Meya, aliwekwa kwenye tenti, amekaa na ndugu na familia, na ndugu anapanga namna ya kumstiri Dida. Lakini wale maboyfriend wake tulikuwa tumesimama nao kwenye jua kule. Umeona Mr. Nana alikaa wapi? Kule kwenye kusimama. Ile ni funzo, call to action, tunafundishwa. Kama ukiwa kwenye mahusiano, basi jitahidi mahusiano yako yahalalishe. Yaani fata misingi ya dini, fata misingi ambayo itakupelekea mazingira mazuri, familia ikakufahamu, ikakuheshimu.
Tazama mstahiki meya aliyekuwa mume wake Dida, Mheshimiwa Kumbi la Moto, alikaa kwenye tent, amekaa na ndugu na jamaa na viongozi wa dini, wanajadili, wanapanga namna gani ya kumstiri Dida. Lakini tazama maboyfriend wake walikuwa wapi? Mr. Nana amekuja, tumesimama naye kwenye jua kule. Kwa hiyo kama upo kwenye mahusiano sasa hivi, halalisha mahusiano yako. Haujui siku wala saa. Ndio maana mimi najiandaa. Hata wewe ndugu yangu Ali, kama niliwahi kukwaza kwenye maisha yako nisamehe. Roja, niliwahi kuongea uongo juu yako wakati unaumwa, umeenda kanda ya Ziwa, nikasema jamani, Roja, kuna watu wanapitisha daftari huko. Kipindi kile unaumwa, nakumbuka Vunja Bei akakustiri, akakupeleka hospitali, akakulipia nauli, ukarudi mjini. Unajua lazima umpe sifa mtu aliyotenda haki na muombe msamaha mtu ambaye ulimkosea. Roja nilimkosea kipindi kile, lakini Vunja Bei hakataka kujitangaza, ulikuwa unamuomba hela ya kula anakutumia. Uongo kweli? Upo mkoa huyu aliumwa, alirudi kwao Mwanza, kanda ya Ziwa. Vunja Bei anamtumia hela, vipi umeenda hospitali, umefanya check, umefanya nini? Mpaka akapona. Mwisho akamwambia Vunja Bei, naomba nauli nirudi mjini. Vunja Bei akamtumia shilingi 750,000.
Mbona Mwijaku unaendelea kusema uongo?
Rudi.
Acha uongo bwana.
Ngoja, hela alikupa Vunja Bei hajakupa?
Hajanitumia mimi Vunja Bei 700,000 bwana.
Sio 700,000, pengine nime exaggerate.
Ah, sasa unaendelea kusema uongo Mwijaku.
Hela. Sawa, sawa, nisamee. Hela amekutumia hajakutumia?
Hebu achana nayo mambo.
No, nataka tu kweli. Hela Vunja Bei amekutumia hajakutumia?
Mwijaku, hebu achana nayo mambo bwana.
Sawa, na nijibu, hela amekutumia hajakutumia?
Unabidi na mimi niombe msamaha kama ulivyomwomba Ali.
Nimekuomba msamaha lakini nakuuliza.
Nimeshakusamehe, tuendelee na mambo mengine.
Sawa, tumalizie hapa. Hela Vunja Bei amekutumia hajakutumia?
Ali. Sasa alinitumia.
Ninaona. Siongee uongo. Sasa hivi sitaki kuongea uongo, naongea vitu vimenyoka. Naitaka pepo. Mwisho kauli thabiti, nitamke ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasulullah. Namuomba Mungu ya Rabbil alamin nipe mwisho mwema. Unasikia kila mtu anasema nipe mwisho mwema. Kwa sisi Waislamu mwisho mwema ni wakutamka kauli thabiti, kutoa shahada. Yani upo katika sakratil maut, wakati unaletewa maji, unakunywa maji, unatamka ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasulullah. Wallahi pale Firdaus pepo hiyo hapo. Kila mtu anatamani, wali tamani kutoa shahada. Kila mtu anatamani. Kwa sisi Waislamu imani yetu inasema huko. Kwa
Mangapi umemzungumzia Diamond?
naangalia sehemu niliongea uongo, nitatoa, nitazungumza, nitamuomba radhi.
Hujaongea uongo.
Sijai kuongea uongo.
Una uhakika?
Kitu gani? Nikumbusheni kitu nilichoongea uongo.
Umesema juzi ulikuwa unazungumzia issue ya PDD. Are you sure kwamba hicho ulichozungumza ni kweli?
Alienda nyumbani kwake hajaenda?
Wewe ni Muislamu.
Mimi ni Muislamu na mimi nakuuliza, alienda nyumbani kwake hajaenda?
Kwenda nyumbani kwake ndo nini kile?
Kama yeye mwenyewe ameshindwa kutambia kilichoendelea, mimi ni nani nipinge?
Kwa nini wewe umethibitisha?
Sasa mtu mpaka anauliza anashindwa kuongea kilichotokea ndani.
Umekuja kuongea kwa kuungama kwa makosa ambayo umeyafanya.
Yes, naungama kosa.
Why unaongea vitu ambavyo hujui?
Sasa kama yeye mwenyewe ameshindwa kuthibitisha uongo.
Swali langu ni moja. Why uongee
Si sawa. Sifa ya P Diddy ishajulikana.
Kwa nini wewe uongee kitu ambacho hujui?
Sasa unaniambia sijui.
Kwa nini umethibitisha?
Sawa. Kama Wamarekani wamethibitisha kwenye hiki chumba vimekuwa vikifanyika vitu vibaya. Na ngoja nimalize basi kwanza, usinipeke mbivyo.
Hakuingia chumbani.
Yamekutwa mafuta na mlango ambao watu wanaingia. Imethibitika.
Mbona Mwijaku unaendelea kusema uongo?
Ngoja nimalize. Jamani, kwani
Wewe kwa nini uongee kitu ambacho hujui?
mimi sijaongea, nimekwambiaje?
Wewe umethibitisha.
Wapi?
Sio ma interview mengi yamefanyika.
Mimi nimesemaje?
Mbona unakataa hata interview zako?
Nimesema, nisikize, nimesemaje? Na mimi nakuuliza, Mwambino amepanda juu hajapanda?
Hajapanda kwa maelezo yao.
Wewe sasa wewe umethibitisha.
Wewe umethibitisha.
Na mimi nakuuliza, wewe umethibitisha.
Maelezo yao ndio umeeleza. Wewe maelezo umetoa wapi?
Na maelezo ya namna maisha ya P Diddy yalivyo, maelezo namna watu wanasema ukiingia wewe kuthibitisha.
Umetoa wapi maelezo? Wao ndio wametoa maelezo wako. Twende taratibu basi.
Na mimi nakuelewa.
Wao wametoa maelekezo hawakupanda juu. Wewe maelezo ya kupanda juu umetoa wapi?
Hayo maelezo ya kutokupanda juu umemsikia nani kasema?
Wao ndio wanasema Babu Tale
Nani? Mimi namzungumzia Mwambino, mimi nimemzungumzia Babu Tale.
ndio, si ndio alikuwa na msanii wake?
Mimi nimemzungumzia Mwambino. Yeye mwenyewe kabisa.
Okay, thibitisha. Leo umesema unaomba radhi. Naomba kwa mara ya mwisho thibitisha kile ambacho umekizungumza. Kwamba no, kwamba uko kweli ulichozungumza ni sahihi.
Sasa hapa. Sasa nilichozungumza
Umeongea, umetamka maneno ya Mwenyezi Mungu, umeomba na dua.
siwezi kukithibitisha kwa sababu ukweli
Sasa okay, umeongea kitu ambacho hujui maana yake.
lakini alienda ndani ya nyumba yake.
Nijibu swali langu. Mimi naongea na wewe kwanza. Umeongea kitu ambacho hujui kwanza. Thibitisha kwanza niliongea kitu ambacho
Ndio maana tunasubiri mahakama ithibitishe wangapi.
mimi naongea kuhusu Diamond.
Na mimi najua. Mimi naongea
Mwijaku bana, wewe
Mwijaku,
kuhusu Mwambino.
unahangaika.
umesoma, ngoja kwanza, ngoja umesoma maneno ya Mwenyezi Mungu, umeomba dua, umesema yes.
Mimi naongea kuhusu Mwambino. Tuombane msamaha.
Kwa nini unaongea kitu ambacho hujui?
Muombe msamaha Diamond.
Mimi jibu swali langu ni moja.
Hapo sikia hali, anatakiwa muombe msamaha Diamond.
No, licha hapo kwanza thibitisha kaongea uongo.
Sasa ukiniambia nithibitishe nimeongea uongo unakosea.
Wewe una uhakika?
Sijaongea uongo. Sifa mahakama na jeshi la polisi Marekani.
Mahakama haijathibitisha chochote.
Marekani polisi sio mahakama. Polisi imethibitisha kuna matendo. We Marekani haukamati kama hujathibitisha una matendo mabaya.
Haijathibitisha kwa sababu bado uchunguzi hujafanyika.
Ndio maana hadi sasa hivi kuna kesi 160 Za watu wanaume na wanawake ambao wametendewa vitu vilivyo sivyo.
Kwa sababu ya uchunguzi. Sawa.
160.
Turudi kwenye point
Kwa hiyo
Turudi kwenye pointi.
yetu.
point yetu nitakuja kutoa nani kauli yangu.
Kwa nini uliongea haya na wakati kumbe hujui mahakama haijatoa hukumu?
Sasa ndio hapo ndio maana nimekuja hapa nimekwambia. Kwa sasa hivi nitabaki hapa.
Oh, wapi si omba msamaha.
Mwijaku omba msamaha.
Sasa nitasubiri, nisikize basi.
Omba msamaha Mwijaku.
Omba msamaha Mwijaku.
Nitasubiri jeshi la polisi limalize uchunguzi wake. Mahakama itoe.
Why wewe ulithibitisha, ulitoa hizo kauli?
Mahakama matendo ya P Diddy yako yanaonekana. Mara kamshika, mara tunaona video kampiga mtu nyuma. Mara unaambiwa mtu anaambia panda ingia panda ngazi. Sasa matendo kama yote.
Mwijaku unaendelea kusema uongo.
Wewe endelea kusema uongo Mwijaku.
P Diddy hujaona alivyo kwenye stage amempiga mtu nyuma? Nakuuliza hujaona ile clip?
Hayo yanahusiana gani, yana uhusiano gani nayo?
Na Diamond, na uhusiano na Diamond.
Sasa mtu mchafu hutaki kuwa naye karibu.
Sio kweli Mwijaku.
Mwijaku muombe msamaha Diamond.
Omba msamaha bwana.
Kiukweli sasa tusubiri kwa
Hiyo ni brand ujue.
Omba msamaha.
Omba msamaha.
najua mimi mnisikize.
Omba msamaha.
Mimi Mwambino ni ndugu yangu.
Omba msamaha.
Muombe msamaha.
Sasa najiuliza kwa nini alishindwa kutoa maelezo. Alisema yeye mwenyewe katika interview akasema, Mwambino alisema kuwa tumefanya mambo mengi mengine siwezi kuyazungumza. Yale yapi ambayo hayazungumziki?
Wamesema kwa maelezo yao.
Kuna by the way, sikia Ali. Diamond ni brand. Kuna vitu vingine vinaweza kuwa vimefanyika ndani labda pengine kwa ajili ya project zingine zijazo.
Walikuwa na shoot documentary. Diddy alikuwa na shoot documentary.
Document huwezi jua.
Alikuwa shoot documentary.
Yes, ndio maana amesema, nisikize kwanza basi.
Ngoja, sawa.
Nisikize. Vilivyomo ndani. Ndio maana hata hujaona picha Diamond na P Diddy kwa sababu hakutaka kutoa exclusivity nje before ya kile ambacho kilikuwa kinafanyika.
Na hilo tushukuru Mungu.
Si unaelewa uzuri?
Na hilo kwa tushukuru Mungu. Yaani hilo tushukuru Mungu. Tuseme alhamdulillahi rabbil alamin.
Sasa
Hakuna picha hapo. No, kwa hilo wallahi wa billahi tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin.
kwa sababu hamna picha.
Kuto kuwepo na picha yeye na P Diddy. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tungeweka wapi sura zetu?
Sura yako na nani?
Sisi hapa.
Na wewe na nani?
Lakini bado sisi kwenye tuko tuna point yetu, tunaita point yetu, muombe msamaha Diamond.
Kuomba msamaha, umekosea.
Sawa, nakuja. Na mimi nakuja kabla sijaomba msamaha. Wewe umethibitisha kuna documentary?
Ndio, yani kitu ambacho kimeongelewa.
Umethibitisha?
Nisikilize kwanza basi Mwijaku.
Mimi nakuja vizuri.
Kwa sababu nisikilize kwanza basi.
Sawa, wewe umesema walivyoingia ndani ni documentary. Na mimi nakuuliza, tupo vitu vizuri. Tunaongea hapa tuwe na logic. Wewe umethibitisha?
Sasa mimi afadhali nisikize kwanza. Mimi at least walioenda pale wameongea. Wewe umeongea kitu ambacho wale walioenda pia hawajaongea.
Ngoja, wewe umeenda Marekani hujaenda?
Nisikize kwanza basi Mwijaku. Mimi sija kufika Marekani. Uongo mbaya.
Mimi nimefika Marekani.
Sasa wewe umefika kwa P Diddy, umefika Marekani.
Kwa P Diddy mimi nilikuwa New York City.
Na sasa hujafika mazingira yake. Si ndio maana yake?
Nimefika kwa
Ngoja namaliza kauli yangu. Mimi haya ninachozungumza asilimia kadhaa waliongea wale ambao wameenda pale. Wewe umeongea kitu ambacho hata walioenda pale hawajazungumza, maneno yako mwenyewe. Kwa nini uongee kitu ambacho ni cha uongo na umetamka maneno ya Mwenyezi Mungu vizuri?
Nilisemaje? Nilisemaje?
Ulisema mtu aliingia kwa P Diddy hajatoka salama.
Hajaachwa salama.
Kabisa. Hasa inawezekana, ngoja. Ni kweli unawezekana hujatoka salama kama hivyo.
Wewe una
Ngoja nimalize basi. Ukiingia kwa P Diddy, nisikize, hautoki salama.
Okay, usalama gani ulikuwa unazungumzia wewe?
Inawezekana mbona lazima ukitoka utapata faida. Ndio kama hivyo, kumbe kafanya documentary. Ndio advantage. Labda akafanya collab.
Hautoki salama.
Hautoki salama ndio.
Basi okay. Tumalize hivi. Wewe ulikuwa unamaanisha usalama gani?
Usalama kama hivyo. Je, mtu akiingia kwa P Diddy lazima apate opportunity. Lazima atoboe kwa njia yote, aidha kama sio muziki au documentary.
Mwijaku hapana bana, sisi watoto wadogo. Mwijaku ulisema amepakwa mafuta.
Hiyo mafuta unasema wewe.
Ulisema tuna interview.
Kwani mimi wewe, mimi nikichukua sawa, nikichukua mafuta nikupaka hapa mkononi na miguuni ni dhambi?
Hapana
Labda miguu imepauka. Nikupaka mguuni kuna dhambi?
Bana, si watu wazima bana Mwijaku.
Mwijaku, okay, tumalize hivi Roger. Umeongea vizuri sana kuhusu swala la Mbosso.
Kiukweli, ngoja nije kwenye Mwambino.
Ngoja kwanza nimalize basi. Namaliza kidogo. Umeongea vizuri sana kuhusu swala la Mbosso, umemtaka, umemwomba msamaha Roger na umeongea maneno ya Mwenyezi Mungu na kusoma dua, vitabu vilivyo kwenye Qur'ani tukufu. Alafu hapa unataka kuthibitisha kuongea uongo tena. Maana yake ni kwamba hata uliotamka Mwenyezi Mungu hawezi kuyapokea.
Siwezi kuongea uongo. Sasa ngoja kabisa. Hivi muda mwingine sio kisamba mnafi.
Ndio maana unaomba msamaha kinafiki.
No, nimeomba msamaha nimemaanisha. Dunia fupi jamani.
Ndio maana yake sasa.
Naweza nikatoka hapo nikafika getini nikaanguka nikafa. Mimi nimwambie Mwambino.
Kweli sahihi.
Mwambino, inawezekana kwenye swala la mafuta kweli nimeongea uongo. Swala la mafuta. Siri ya mafuta unaijua wewe na Mungu wako. Yaani mimi siwezi kuthibitisha kikweli. Kama yalofanyika ndani ya chumba cha P Diddy.
Yaliyofanyika kule wenyewe ndio wanajua. Chumbani hawajaenda, wamesema hawajaenda.
Hatujui ndani ya nyumba, ndani ya nyumba.
Yes.
Yalofanyika ndani ya nyumba ya P Diddy unajua wewe na Mola wako.
Yes.
Sisi wengine hatujui. Kama tulisema umepakwa mafuta tusameane. Dunia fupi.
Sio kama ulisema, kama niliongea uongo.
Sema naomba msamaha.
Mbona unaisha maelezo hapo?
Yes, ndio kama nilisema.
Kama uliongea uongo.
Kama nilisema.
Okay, sawa.
Sema nilisema.
Kama nilisema, yanazungumzwa mengi.
Okay,
Kama nilisema mambo yanahusika ndani ya nyumba ya P Diddy.
Yes.
Nisamehe. Ila na wewe tusaidie. Ongea ukweli, nini kilitokea?
Wewe ukweli unakusaidia nini?
Na mimi kama shabiki na mpenzi wa mziki wake.
Ukweli wake. Okay.
Sawa sawa, kama leo wewe Ali, ngoja nimalize.
Okay. Mwijaku.
Sawa sawa, leo Ali umefanikiwa. Tutatamani kujua umefanikiwa vipi. Itatupa chachu sisi mashabiki wako.
Kuwa inspired.
Yes, mfano yeye akituambia jamani, nilienda kwa P Diddy, lakini kwa P Diddy Tulifanya kolabo, tukafanya documentary, tukala chakula, tukaondoka zetu, yakaisha.
Okay.
Juu tulikataa kupanda.
Okay, sawa.
Safi.
Mwijaku.
Kwa hiyo nimemuomba.
Sawa, hilo limeshapita. Mwijaku, uliongea kuhusu msiba wa Dida. Mimi sioni umeliongelea au uliongelea?
Na walizungumzia.
Umezungumzia.
Nimelizungumzia kuhusu kwa sababu hii na sio kwa watoto wa kike tupo. Yaani kwa wanaume na wanawake ambao tupo kwenye mahusiano sio halali. Kuna watu wanaishi na wanawake ndani ya nyumba hawajaoana. Na kuna watu wanaishi na wanaume au wanawake hawajaoana.
Ah, okay.
Nilichosema, jitahidini muhalalishe, kwa sababu likitokea la kutokea, tujifunze kwenye msiba wa dada yetu Dida.
Okay.
Tuliona alokuwa anaishi naye kihalali, namna alivyokuwa alivyopokelewa, na namna alivyokuwa anaishi naye sio kihalali, namna alivyopokelewa.
Alipokelewa, yes.
Nimetolea mfano Mheshimiwa Kumbi la Moto ambaye mstahiki meya alimuoa Dida, na mmeona alivyokuja kwenye msiba, alipokewa akawekwa chini ya tenti, wakakaa na ndugu jamaa na mashehe, wanapanga namna ya kumstiri marehemu.
Okay.
Lakini wale ambao walikuwa wanaishi tu, walikuwa wamekutana naye, umeona namna hata alivyokaa, tulikaa nao kwenye jua. Kwa hiyo ile ni picha inakupa kwa ukihalalisha, unapata nafasi ya kumwombea mwenzio dua na kuenda kumstiri salama.
Okay. Moja ya story ambayo ilikuwepo, bosi wako hakwenda kwenye msiba. Alikiba hakwenda kwenye mazishi. Na kwa Uislamu kwenda kwenye mazishi, kwenda kuzika ni suna, sio faradhi.
Ni sunna, sio faradhi.
Ndio maana sio lazima. Mtu kama ana dharura inawezekana asiende, asipate makosa, lakini ukienda kuna thawabu unazipata.
Kuna fadhila unapata.
Alikiba alikuwepo mjini na ni miongoni mwa watu ambao waliposti kuhusiana, ameliwapa pole Wasafi, unaona Twitter, lakini hakutokea kwenye msiba na hatujamzoea Ali hivyo. Ni mtu ambao kwenye misiba huwa anahudhuria sana. Hizo uliziona comment, labda unawaambia je?
Niliziona comment. Unajua kuna baadhi ya misiba mikubwa ikikuta mtu unaumia sana. Kuna mtu kwa namna Ali alivyokuwa anamchukulia Dida, na laiti angekuwepo kwenye msiba angezidi kuumia, na nafsi yake ilinyongeka sana. Hata namna alivyopost Twitter kule, uliona kabisa nafsi yake imenyongeka. Na ni sunna ikiwa nafsi yako imenyongeka, ili usikufuru, basi usimuombee dua marehemu kaa ulipokuwepo. Sunna Mtume Muhammad, swahaba walikuwa wanacheza mpira siku moja, watoto wa maswahaba, mmoja akarusha mpira ukaenda kumpiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipokaa. Mtume akamwambia, atakayefuata mpira huu ni mtoto wa haramu. Mmoja kati ya mtoto wa sahaba akaenda pale kufuata. Akamwambia vipi? Akamwambia ndio. Baba yake wakati anakwenda kumuingilia mama yake alikufuru baada ya kupata msiba wa mmojawapo kati ya ndugu zake.
Okay.
Bila wewe nitaishi vipi? Ni tayari umesharitadi. Akatoka pale akaenda kupewa pole ya tendo na mmekewe, akazaliwa yule. Tayari kwa amesharitadi, alipasa aslimu. Kwa hiyo moyo wake kama ukiwa dhaifu, ni sunna kwa sisi Waislamu kumuombea dua kule kote utakapokuwepo, ili usiende pale ukalia ukaumia ukakufuru. Kwa sababu kuna mtu pale anasikia umenitenda Dida, umenifanya nini. Kuna kauli tunazotoa sio nzuri, hawezi kukutenda. Ile ni ametekeleza katika wajibu na hukumu za Mwenyezi Mungu, kuwa kullu nafsi dhaikatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Unaposema umenitenda, kwa hiyo Mungu hutaki atekeleze wajibu wake, utaka nani aende?
Ulitaka nani aende?
Kwa hiyo kuna kauli tunazoongea tunakufuru bila kujijua. Wewe ukiona umeumia, jifungie chumbani, mstakafiri Mwenyezi Mungu, sema Allahumma fillaha warhamha waskinha fil janna. Hiyo ndio dua ya kumwombea kubwa.
Sawa, Mwijaku. Moja ya issue ambayo ipo hii, umezungumzia swala la dini na mtoto kuzaliwa halali na haramu. Nishe kukuuliza nyuma, I think ukuelezea vizuri, lakini leo kwa sababu uko kwenye mood ya dini, naomba lijibu vizuri. Wewe umeoa, si ndio?
Ndio.
Mtoto akizaliwa nje ya dini ya Uislamu ni haramu, nje ya ndoa, eh?
Nje ya ndoa.
Sawa. Maisha yako na mkeo yanaonekana kama mkeo bado ni Mkristo inavyoonekana, kwa sababu kwanza hata kujistiri ajistiri kadri wewe unavyofanya, yaani hata muonekano wake, mavazi, binti yako maruchui, the way anavyo mkitoka naye, vinguo vifupi, mkeo vinguo vifupi, wewe ukija kwenye public dini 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 dini.
Mimi nyinyi mnavyoona.
Sasa hiyo watu wanapata uwalakini kwa sababu wewe unawahamasisha watu mambo ya Mwenyezi Mungu, alafu wanaangalia mazingira yako nyumbani yako sawa, wanapata uwalakini kidogo, au ni unatuasa kinafiki, wewe umeshindwa kuendesha familia yako.
Swali zuri sana Ali kutoka Bongo5, umekwiva mdogo wangu. Ngoja nikwambie, sisi Waislamu tunapowabadilisha watu dini kutoka kwenye Ukristo kuja kwenye Uislamu, hatupaswi kutumia nguvu. Hatupaswi nguvu.
Tumia nguvu.
Kwa sababu dhana ya mtu unayetaka kumtoa kwenye dini yake kumleta huku, ana ile dhana kusema kuwa Uislamu mgumu. Je, ni kweli Uislamu mgumu? Uislamu si mgumu. Yule nimembadilisha kutoka kwenye Ukristo kuja kwenye Uislamu. Taratibu natakiwa ni mgroom ili aweze kuzoea mazingira ya Uislamu. Kwa sababu naweza nikamwambia asifanye vitu vingi akaona Uislamu mgumu. Lakini taratibu anazoea, ameshajifunza kufunga hijabu, amejifunza kufunga, kusali taratibu. Kuna muda anaona mbona kama natakiwa niishi hivi. Kwa upande hutaki kutumia nguvu. Hutaki kutumia nguvu. Unamwacha, lakini baadaye unamwasa bana, ile pale si vizuri. Sitaki kutumia nguvu kwa sababu kumbuka nimemtoka na Uislamu. Na unapomtoka na Uislamu kwenye Ukristo kumleta kwenye Uislamu, ndugu na jamaa wanamnyoshia kidole ndugu zake.
Kwenye Kristo.
Kwa hiyo sitaki kumbadilisha haraka, najipa muda ili asiuone Uislamu mgumu. Watu wengi waliobadilisha dini, waliotoa kwenye dini fulani kuwaleta huku, wakiwabadilisha kwa nguvu, mwisho wa siku ndoa inapokwisha anarudi kwenye Ukristo. Sasa mimi nataka hata ndoa ikiisha asirudi kwenye Ukristo, endapo japo siombei.
Okay.
Yaani aupende Uislamu. Na hata upendaji nataka yeye aone aibu kuvaa nguo fupi. Ajisikie haya, kwa sababu mimi nguo kile nikimnunulia nanunulia mabaibui. Yeye atajinunulia gauni la ofisi wapi?
Pensi.
Pensi. Kwa taratibu ataona mbona mume wangu ananunulia nguo hizi. Lakini taratibu atagaini aupende Uislamu. Nisitaki kumlazimisha, yule ni mkubwa, degree holder, CPA holder. Sitaki taratibu atagaini lillahi rasul bi idhnillah, kwa dini na dua ninamuombea kwa Mwenyezi Mungu, inshallah one day atanyoka katika ibada.
Okay.
Lakini wakati mwingine huwa anakukereketa labda ukimwona amevaa nguo.
Yananiuma, lakini natakiwa atakuwa hauna.
Kwa binti yako?
Kwa binti yangu ni sawa na kwa mkali, ila sasa kuna muda akienda ukweni, mshapata labda nawafuata, unamkuta amevaa hajavaa hijabu. Kwa hiyo huwezi kusema, kwa sababu nikimsema yeye nitakuwa nimemsema mama mkwe wangu, nimemsema baba mkwe wangu, kwa hiyo nitakuwa nimevunja heshima. Kwa hiyo taratibu, ndio maana hata mtoto wangu unaona akiniambia dadi nataka nguo, nikitoka naye namnunulia nguo za kujistiri magauni.
Busara.
Lakini labda akienda kwa bibi yake akimtia zawadi atamtia zawadi ya kawaida, au mama yake ataweza. Kwa hiyo ataona anapima, why dadi ananunulia mabaibui, why dadi ananunulia nguo pana, why dadi ananunulia maju. Kwa hiyo ataanza kugeni, kwa sababu nina ustazi anamfundisha taratibu.
Okay.
Sasa hivi anajua kuongea uongo ni dhambi, anajua kuna vitu fulani ni dhambi.
Dini. Okay.
Kwa kuna taratibu, inshallah biidhnillah atakuja huko.
Wewe tumalize na ile hapa basi. Baba Levo yuko Marekani na ni sehemu ambayo ulienda. Na tuliona juzi Baba Levo amerushirusha maneno kwako, kuna namna ulikuwa unafanya vizingiti, yeye asiende Marekani. Kuna mpiga debe mara wao alishie kufungwa, mara alishie kufanya nini, vyote kumharibia tu asiende kupewa visa. Ukujibu kuhusiana na sorry.
Nenda ubalozi wa Marekani, nenda ubalozi wa Marekani, waulize wanajaji kutoa visa kwa kupitia vigezo gani. Wangekuwa wanajaji kutoa visa kwa vigezo vya maneno ya mtandaoni, vitu vya mtandaoni au comment, hakuna Mtanzania angepata visa. Wale wana sifa na vigezo wanavyovifuata wao. Hata mimi pale niende kusema Ali ni mshenzi, Ali ni nini ni nini, wao hawagezi, hawafanyi maamuzi kupitia wala comment.
Maneno yako.
Wana sifa na vigezo. Ukinyoka hata mwe 105 umenyoka unapata.
Okay, kwa nini Baba Levo ongea hivyo?
Unajua kuna muda binadamu, kila binadamu ana uoga wake wa maisha. Yaani mimi hapa natakiwa nitafute sehemu ya ku release stress zangu. Yaani mimi hapa naweza nikaa na wewe nikasema nataka stress zangu mimi nikirelease kwa Roja napata release ya ahueni ya maisha. Kwa hiyo mimi naweza kusema Roja sio mtu kabisa. Roja ni baladhuli. Roja mtu mbaya. Kwa hiyo nimerelease stress zangu kupitia wewe.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana kuna muda wanasema hapo mwanzo niliwaambia mimi ni mtu mzima. Ukubwa ni jalala. Hili ni jalala, linapokea mazuri, mabaya, ni jalala. Na uzuri dunia inakuelekea mwishoni saa hizi. Kwa hiyo tunabidi tusameheane, tubebane. Mimi nichukue mapungufu yako niende nayo, nichukue mapungufu yangu uende nayo. Ndio dunia inataka hivyo. Kikubwa tuombeane mwisho mwema na kheri.
Kwa hiyo kwa maana hiyo Mwijaku unavyosema hivyo, kwa maana kwamba na wewe uko tayari pia kumsamehe Baba Levo.
Mimi nimemsamehe kila mtu wallahi lazim. Tena hii naomba niweke wazi. Kila mtu ambaye niliwahi kumkosea anahisi mimi, kila mtu ambaye anahisi niliwahi kumkosea kwenye ulimwengu, sio huyo tu.
Basi muombe msamaha na wewe.
Niliwahi kumkosea Kasimu Mganga, niliwahi kuongea unafiki kwa Kasimu Mganga, lakini nasema mbele ya kamera hapa, lillahi rasuli, wakati Kasimu Mganga anaingia kwenye ndoa niliongea vibaya, lakini naomba kutumia kamera hii, si Kasimu Mganga, wote ambao wanahisi ndani ya nafsi zao niliongea kitu ndicho sicho katika mioyo yao, wakaumia, wakakengeeka mioyo, tafadhali nisameheni.
Mtaji na Baba Levo sasa.
Mimi nimesema wote, kuna Kasimu Mganga, kuna Laula wa Morogoro, mnakumbuka?
Alikuwa na eka zile. Mtoto watu mnakumbuka wa Morogoro, tajiri. Nilimkosea. Kwa nini mtajiri? Kwa watu wengi.
Okay, sawa. Mwijaku, I think tukuache kwanza tukamalize vitu vingine.
Kabisa mimi ni washukuru na nyinyi nendeni tumieni nafasi yenu kuomba watu radhi. Na nikitoka nikifa niombeni dua.
Inshallah.
Sio mseme tu niombeni dua. Na nikifa sitaki nipostiwe picha yangu.
Kwa nini unaongea hivi Mwijaku? Umeona mwisho wako ni?
Hapana, sinaongea tu kuna
Au umeona kuna kitu kinakuja?
unaogopa. Kufa ni wajibu. Kufa ni wajibu. Yaani uogope usiogope, kufa ni wajibu.